Nitazungumza na nitatafsirika kama mwenye chuki, mwenye uchungu, lakini mtakuja kunikumbuka kwamba mengi niliyokuwa nikizungumza ilikuwa fact. Mungu mpaka aruhusu nitendewe mimi, huwezi kujua, pengine aliruhusu nitendewe kwa sababu ni sauti, naweza nikawa sauti ya wengi. Nasema kwamba serikali ya awamu ya sita au awamu ya sita ya serikali ndiyo wakati ambao watu watauawa haijapata kutokea, ndiyo wakati watu watauana haijapata kutokea, ndiyo wakati watu watakufa haijapata kutokea. Unisikilize vizuri, sema yote, sema yote. Najua pana machao waliowekwa kwa kazi maalum. Wao kazi yao ni kutukana tu, kutukana tu. Una chuki, una uchungu moyoni, umechanganyikiwa. Nina uhakika kabisa Mungu ameruhusu yanikute kwa kuwa alijua mimi ni kinywa cha wengi, ni sauti ya wengi, na wengi yatakapokuwa yanawakuta watakuwa wakifananisha na nilivyokuwa nikisema, kwa sababu kukukuta yatakukuta. Leo shangilia sana, kukukuta yatakukuta tu. Aliyezoea kula nyama ya mtu haachi, alimadamu kaionja haachi. Akimaliza ya wale unaojua ni maadui zake, atakutafutia sababu na wewe utakuwa adui yake, na atakuja kukutafuna tu. Sasa fahamu sababu kadhaa ni kwa nini watu watauawa sana ama watauana sana ama watakufa sana katika serikali ya awamu ya sita. Kwanza ujue mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni nabii, mimi ni mtu wa Mungu ambaye kazi ya mtu wa Mungu au nabii ni kutoa picha ya jambo lolote lililopo ama linalokuja, kwa sababu kadha wa kadha zinazoweza kupelekea jambo baya litokee, kwa sababu jambo baya au zuri hutokea kwa sababu wanadamu wametimiza wajibu fulani au wameshindwa kutimiza wajibu fulani. Kwa hiyo mimi napoongea haya naongea na facts ambazo kwa sehemu kubwa na hata wewe utakiri, utajua kabisa anayosema haya kweli huyu yametokea na yanaendelea kutokea na yataendelea kutokea. Nimeandika sababu kama 8 hivi, ila zipo nyingi, na siku nyingine, wakati mwingine nitakuja kuzichambua zingine kwa undani. Sababu kama 8 kwa nini katika serikali ya awamu ya sita ndipo watu watakufa sana, watauana sana, watauawa sana. Ujue haya ninayoongea, najua hawayapendi na yanafanya wafikirie mara tatu mara nne, huyu tulishamdhuru, huyu tulishaua mwanaye, sasa tunafanyaje? Tumwache, tumfunge, tuue? Niliwaambia mlipoua mwanangu mlishaniua. Kinachoishi sasa ni yale tu ambayo Mungu kaniacha hai kwayo, na hayo nitayaongea pasipo kuficha lolote. Na kwa bahati mbaya, too late, hata mkiniua leo, mkinifunga leo, mawe yataongea yote ambayo mimi nilitakiwa kuongea. Na nilishawapa tahadhari hii ya kwamba dawa ya uovu ni kuuacha, sio kufanya uovu zaidi. Nishawaambia kuniua kokote, kuniweka mahali pagumu popote, nitaachilia taarifa, nitaachilia taarifa ambazo hata nyie mtafahamu kwamba itakuja kuwa kazi ngumu sana kufutilia mbali Uovu uliotendeka katika maeneo kadha wa kadha. Mimi nimesema kabla amjaenda huko, sijafika huko, sijasema hayo. Ni vema sana sana tukubaliane kubatilisha njia ya uovu, kwamba sio staili bora ya watu kuishi, sio njia ya watu kupata kutosha kwenye vyeo, kupata vyeo. Lakini kama ni chuma chuma, kama ni mbele kwa mbele, kama wewe ni nani, mimi najua mimi nimeshajifia, mimi mwishaniua. Mlipoua mtoto wangu kwa kigezo cha kwamba ni mkaidi, ukaidi ndio ukaidi, huo ndo no way out. Kuniambia sitaabudu au niabudu kishetani kama mnavyoagiza, mimi hilo haliwezekani. Mmekataa kusajili, nimeleta barua, nimeleta vielelezo, mmekataa kusajili. Mnasema acha kuabudu, vinginevyo abudu kama matapeli wale, abudu kama makatili wale, na wewe uwe katili. Mimi hilo siwezi. Hilo kama mmeua mwanangu, kwa sababu ukaidi ni hilo tu ambalo ndo mmenishtaki nalo. Ukaidi ni hilo tu. Lakini kama ajali ya Namparahara mulitaka kuua watu 7, ndo yalikuwa maonyo, alafu siku niliendelea na kufanya yale ambayo yalikuwa na waudhi. Yale hayakuwa maonyo pale, ni Mungu tu aliniokoa pale. Mlikuwa mnaua wote, kwa sababu nawaweka kwenye ile ajali, nawaweka kwenye ile ajali kwa sababu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa sio nyani, sio mbwa, sio paka. Ajali ile niirusha mtandaoni tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 8, mwezi wa 7. Tarehe 26 ajali ndio imetokea pale Namparahara. Nimerusha ajali mbaya, madamu ya kila namna yanatoka. Tarehe 27 anatuma mtu kwamba nenda kamuonye, nenda kamuonye huyu, ongea naye huyu, ongea naye huyu. Tarehe 27, tarehe 29 inatumwa barua ya kufunga kanisa. Yaani hata zingekuwa popo, wangekuwa nyani, zingekuwa mbwa, zingekuwa fisi, wangehurumia mtu kwamba yuko kwenye trouble, yuko kwenye shida, yuko kwenye ajali, acha tuone hata majeraha yake yatakwenda vipi. Najua kwa vyote vile. Sasa kama onyo na ile ajali ya Namparahara ilikuwa onyo, nilikaidi. Pale haikuwa onyo, pale mlikuwa mnaua wote, familia nzima, watu 7. Ingawa nahurumia tu watoto wangu hawa wengine, ila kwa kweli namwambia Mungu kwamba Mungu, kwa nini usingewaruhusu tungeondoka pamoja na mtoto wangu? Kwa nini usingeruhusu tungeondoka pamoja na mtoto? Kweli ungewaruhusu waliokuwa mmetaka, kwa sababu mimi sinywi maji, sili chakula, sipandi gari, nikiwa naangalia nyuma mtoto wangu hayupo, sili chakula kikamezeka, kikalika, nikiwa nageuka nyuma naangalia, nauliza jikoni, mtoto wangu hayupo. Na kwa vyovyote vile ninachokiangalia ni kimoja tu, Mungu anifariji kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Ambaye baadaye mkaanza kusema mlifanya ili mnitulize kwa sababu ni mkaidi. Kwa kweli nasema, nikisema kwa njia yoyote namaanisha huko aliko mtoto, wanakoendaga, kama mwanangu Mungu hatamrudisha ama kunifariji kwa njia tu ambayo isio na ukakasi. Mimi fahari kabisa, fahari kabisa, fahari kabisa ya moyo wangu. Hiyo nimemwomba radhi hata mke wangu na hata watoto wangu kwamba kwa kweli fahari kabisa, kama wanazikwa wanapotea, basi na mimi huko mtoto alikopotelea ndiko nakotaka, ndiko naitokee tu, naitokee tu kwa njia yoyote yoyote. Yani siwezi kuishi duniani nikiwa sina suluhisho la mtoto.
Siwezi. Najua Mungu anaweza, si lazima mrudishe. Uwezo wa kurudisha anao. Kwa mfano, kama ingetokea hawa viumbe watu wanafika mara wanasema sasa kuua haitakuwa njia ya kuishi, kuua haitakuwa njia ya kuishi, ya kupanda cheo, kutosha kwenye cheo, tukakubaliana, wakajuta na wakafika mahala ikawa tu no way out, yani hakuna hayo maisha haiwezekani tena. Mi najua imeandikwa, fufueni wafu. Kama mimi ni wa Mungu, kama mimi namcha Mungu, Mungu aweza kumfufua mwanao. Lakini sasa atamfufua kwenda wapi? Kwenye dunia ipi? Ya watu gani ambao usiku na mchana wanashindania kufanya kuumiza watu ili wajionyeshe kwa mamlaka za uteuzi kwamba nimefanya vizuri, nimeupiga mwingi kule. Na yeyote atakayekuwa na wakemea hili hamjafanya vizuri anaitwa mkaidi, anaitwa anapambana na mamlaka. Sasa tutaishije? Si mtaanza kutunyea na mdomoni kwamba tulia, tii mamlaka, ndivyo Biblia ilivyokuagiza. Sababu kutii mamlaka maana yake ni umfanyie chochote kibaya, asilalamike, asijieleze. Si mtaacha kwenda chooni, mtakuwa mnasema funua kinywa. Hapana jamani, nenda chooni, sema utii mamlaka kwa mujibu wa sheria. Mamlaka sio agiza kila kitu. Kutii mamlaka sio kuagiza kila kitu na jambo baya watu watii, kwa sababu ulichukua nukuu ya kishetani kwa miungu mashetani unaowaita wazungu. Niseme, niorodheshe, nisome kwa haraka haraka alafu nitafafanua. Kwanza ufahamu kwamba mambo ya kina, ukiwaona Ditopile Mzuzuri, mambo ya kina Daudi Mwangosi yatashamiri sana kwa watoto wadogo na ambao walikuwa wafuatii mambo kwa huko nyuma wanaweza wasifahamu. Akina ukiwaona Ditopile Mzuzuri kwamba alikuwa mkuu wa mkoa na baadaye kawa tu ameudhiana na mtu akachomoa pisto kampiga, kesi likaendaenda tu likaendaenda tu. Mungu mwenyewe ndiye akaingilia kati. Yule ukiwaona Ditopile Mzuzuri akaondoka duniani. Kwa njia gani hizo? Wengi walisema Mungu amejibu damu ya mtu yule aliye wao. Anajua natonesha hapa, nakumbusha. Unaona, mimi hakuna jinai inayokufa, hakuna dhambi inayokufa. Dhambi inakufa kwa aliyeitenda, kuitubia, kuijutia. Kwa hiyo mambo ya kina ukiwaona Ditopile, yani mwenye cheo au mwenye fedha atakuwa tayari kumfanya yeyote chochote, atakuwa tayari kumfanya yeyote chochote na kila napotaka atakuwa tayari, kwa sababu moja ya udhaifu wa serikali, bila kuficha macho, serikali hii inakumbatia wale wanaoweza kuiacha salama madarakani bila kujalisha wanachofanya ni nini. Yaani ni serikali iliyo na watu walio na shida ya kukaa kwenye nafasi walizopo kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Yaani mutaumia munavyoumia, mutalia munavyolia. Kikubwa watu fulani wenye nguvu ya kukuweka hapo ulipo au kukupandisha hapo ulipo hawajaumia, hawajaumia. Yaani ndo staili ya hii serikali. Sasa kwa vyote vile akina sisi ambao hatuko kwenye connection, hatuko kwenye connection. Sasa mimi kuwa kwenye connection haiwezekani. Yani mimi ninachotaka kuwa kwenye haki. Connection ikiwa na haki nitakuwemo humo. Connection yoyote isiyo na haki, system yoyote isiyo na haki, mimi siwezi kupatikana humo, naye anikute, siwezi kupatikana humo. Akina sisi ambao hatumo kwenye connection, hatumo kwenye system, Ambona sisi tutachinjwa kama kuku tu, tutachinjwa kama kuku tu. Yaani moja ya vitu ambavyo niandike point hapa, moja ya vitu ambavyo vitapelekea watu wauawe sana. Sababu ya kwanza, nianze na ya mwisho nayo ikumbuka hapa na kuiandika. Kwanza, kuna watu alimadamu panakuwa na thamani ya wenye cheo na wenye fedha inakuwa tofauti na mtu asiye na cheo na fedha. Moja kwa moja, asiye na fedha au cheo au asiye kwenye system, asiye kwenye connection, huyo anatolewa uhalali wa kuwa binadamu, anawekwa kwenye kundi la wadudu waharibifu, wadudu waharibifu. Yaani kwa kipande kikubwa sasa hivi, katika moja ya sababu nilichanganya tu hapa kuzisoma, moja ya sababu zitakazopelekea watu wauawe sana, njia ya maabara, kwa sababu ule uchawi wa baba zetu ule ulikuwa una miss, ulikuwa una miss kwa sehemu kubwa, lakini njia ya maabara, njia ya kiakili ambayo watu wataugua miuvimbe, watu wataugua vichwa, watu watakuwa wanaugua matumbo, watu wataugua migongo, watu wataugua kinachoitwa kansa nini. Mimi nakuhakikishia Mwafrika ni moja ya kiumbe mgumu sana kuugua, mgumu sana. Lakini kwa sababu kaingizwa kwenye maabara. Naongea haya, mimi ni moja ya mtu ambaye mwanangu kauawa kwa njia za kimaabara, kauawa kwa njia za kimaabara, kauawa kwa njia za kimaabara. Usikie vizuri, usikie vizuri. Ushahidi anao mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, anao yeye, ataenda kuambia alimuuaje, alishirikiana akina nani, ataenda kuambia na afanye chochote, afanye chochote, afanye chochote, afanye chochote. Hakuna kubwa atakalolifanya zaidi ya kuua mtoto wangu, hakuna. Yeye na mamlaka za uteuzi, yeye na wasaidizi wake, hakuna kubwa atakalolifanya,
Sauti moja, wanasema ni mkaidi.
hakuna. Njia za kimabara. Sasa watu wataumwa migongo. Ninasema hivi ili mtu anayeumwaumwa vimagonjwa visivyoeleweka aanze kuangalia kushoto na kulia, uhusiano na watu wawili watatu. Ninachosema hapa, panahitaji mazungumzo ya kufika mahala wanadamu tukae chini tuseme njia ya kuishi. Sio lazima uwe na cheo, sio lazima uwe na fedha, sio lazima uwe na kitu kinachoitwa kiajira. Watu mtaanza kupata viajira na vyeo kwa njia mbaya sana. Mtashiriki mambo fulani mengi magumu na mabaya sana. Mtaamua kukaa kwenye vyeo, mtapambana mkae kwenye vyeo kwa njia mbaya sana. Na hicho ndo kitu kinachoendelea sasa, ndo kinachoendelea sasa.
Kwa njia yangu, ijapo mimi naumia, lakini
Munielewe tu vizuri, chukieni mnavyochukia, niishie popote nitakapoishia, ila ninachosema ifike mahala wanadamu asiye ndani ya CCM, asiye ndani ya system, asiye ndani ya asiyepiga goti kwa mashetani wazungu, asiye na uhusiano wazuri mzuri na wazungu, anayepinga ushetani wa wazungu, msimtoe kwenye binadamu kamili, mkamweka kwenye wadudu waharibifu kama mbu, kama viroboto, kama kunguni. Inapigwa tu dawa sio mara watu migongo, wala mara watu vichwa visivyoeleweka, mara watu mashingo yasiyoeleweka, mara watu matumbo, mara watu miguu, mara kupoza na vitu kadha wa kadha. Mimi fanyeni hayo mnayotaka kufanya. Nafahamu baadhi ya vitu ambavyo vilishafanyika kwa watu kadha wa kadha, na nimewaachia watoto wangu pale mtakaponifunga na wakaona kabisa hapa hakuna no way out, nimewaachia walipuke yote hayo. Na vifahamu hata vya kupoza poza, vya kuwafanya watu wapoze. Nafahamu napoongea haya kuna watu mliokuwa kwenye ule mchezo mnafahamu naongea nani, mnafahamu naongea nini.
Mnafahamu naongea nani? Mnafahamu naongea nini? Mnafahamu dawa yake ni hayo mambo hayo. Hayo mambo. Tufike mara tukae tuseme we can survive without white people. Tunaweza tukasurvive bila kutekeleza matakwa ya wazungu, kwa sababu wazungu matakwa yao ni kudhoofisha na kuangamiza Waafrika kwa kutumia Waafrika wenyewe ama viongozi wa Waafrika wenyewe
Hata kama ni kwa
kwa masilahi ya vitu vya kishetani. Tufike mahala tufahamu ubinadamu ni zaidi ya cheo unachotaka kuwa nacho wewe. Biblia inasema tulikuja uchi, tutarudi uchi.
duniani kwalo
Hapa ninachokifanya jaribu kurudisha mwanadamu kwenye ubinadamu, kwenye uchamungu. Haijalishi unajiita ni Muislamu, Uislamu haupingani na ubinadamu. Biblia hapa katika kitabu cha Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 anasema, lakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Hatukuja na kitu, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 10 kwa ajili ya muda anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina la mabaya yote ni kupenda vyeo, kupenda fedha.
lakini kama njia yake
Sasa naongea haya, una chuki, una uchungu, umechanganyikiwa, sawa, mutanikumbuka. Sababu 9, 8, nisome tu haraka haraka. Moja, nimesema aliye na fedha au cheo atakuwa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka kwa mtu yoyote anayetaka. Aliye na fedha au na cheo. Ndio maana utakuwa unaona mara huyu kampiga bunduki mpangaji wake, huyu kamchoma moto, huyu kachoma moto, huyu wawa huku, huyu mwisho wa siku haya alipiga, haya alifanya, yuko wapi sasa? Aliua huku, yuko wapi? Yuko wapi? Inapoonekana hakuna hatua kali ya anayetekeleza mauaji, hakuna hatua kali ya mtu anayeisika, anayesemekana katekeleza mauaji, wataendelea kuua. Alimadamu anayetekeleza mauaji yuko kwenye connection fulani, yuko kwenye system fulani, na kwa sababu hiyo hawezi kuguswa, kwa sababu analinda masilahi ya mamlaka zilizomteua. Anasema anampigania aliyemteua, anashinda, amempiga, amemuumiza, ameua, anayeshindana na mamlaka, anayepinga mamlaka, mkaidi. Wataendelea kuua sana, kwa sababu mimi ukija kwenye kilichopelekea niwekwe kwenye ukaidi mpaka kesho huwezi ukakutana nacho. Ukaidi. Kile kikripu cha yule mtoto wa Ilemi aliyeongea kwamba mama mwambie rais, iliyesemekana ameongea mwambie rais kwa nini anaendesha nchi tofauti na mtangulizi wake, ambacho ndo nilikuwa na backup. Mimi ni mtu wa Mungu, mtu akisema Mungu amenituma mimi lazima nifafanue hicho kikripu ambacho ndo mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye mimi namuita mkurugenzi wa uuaji wa taifa ndo alikisambaza. Unaenda huku na kikuta, unaenda huku na kikuta, ndo ukaidi, ndo ukaidi hapo. Utapata sababu hapo, michawa inaingilia hapo. Unajihusisha na siasa. Siasa, nani anaendesha maisha? Ukiishi na mkeo na mtoto wako, alimadamu kuna utaratibu mmoja mnaendelea nao mbele, ni siasa. Kwenye kanisa kuna mchungaji anatoa mwongozo watu waelekee wapi, ni siasa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Nani utaishi bila siasa? Haya, kukemea uovu na ubaya wa wanasiasa ni ndo siasa, ndo kosa. Umeme tunatumia wa mbinguni, maji tunatumia mbinguni, barabara tunatembea za mbinguni. Je, kodi zetu za vitu tunavyolima, vitu tunavyofanya kazi hawachukui? Usioji kitu anachochukua cha kwako na kwenda kukitumia kwenye mabaa, kwenda kusafiri safiri kwenye mandege. Usioji kitu changu kinatumikaje. Wanaacha sasa kuchukua kodi kwetu kwa sababu wanataka tusishughulike na mambo yao.
Kwa nini wasituweke sasa tuwe nchi yetu tofauti ambayo hatuamini kwenye mauongozi ajabu ajabu kiasi hicho? Twende sababu ya pili. Vyombo vya habari ambavyo vilikuwa viwe vinasambaza au tulizoea vinasambaza sana kokote inakosikika habari ya mauaji, lakini sasa aidha vimelamba asali ya kutosha, sasa vimetulia, vinasambaza habari za mauaji, wakiuana uana huko huko huko, wakiuana huko huko, sio ahusike aliye ndani ya system fulani. Hiyo ndo utasikia ilikopotelea, na utasikia tu mtu kauawa, yeye aliuawa, yeye. Lakini zingine kama za kina sisi, hiyo sio story. Kilichokufa pale ni kiroboto. Kilichouawa pale ni kiroboto. Kilichouawa pale ni kunguni.
Ya mama zao
Hiyo sio story. Sasa anachojua aidha wamelamba asali ya kutosha ili waripoti habari zile tu zisio na madhara kwa walambisha asali, au wamekula kitisho kinene
alipolala chini sema, Mungu niondoe
cha umeyaona ya Mbarikiwa, umeona mtoto wake mpendwa asiye na hatia, mwema, muungwana, tulichomfanya. Angalia watoto wako,
nyuma kumeharibika,
unawapenda
mbele natazama kifungo
Ni hayo tu.
na kifo.
Chukieni mnavyoweza kuchukia, message sent and delivered.
Kwa nini nakemea
Ni hayo tu ambayo vyombo vya habari sasa,
wa kupata cheo
habari zitakuwa zikipotea, ikimuhusisha tu mtu ambaye ana mpunga wa kutosha au ana mamlaka ya kutosha ya kukufanya chochote, hiyo itakuwa ikiishia hewani hewani, kwa sababu
machawa na wafuga moja na nguvu, wengine watasema
atakapokufanya chochote hautamfanya chochote, au ndugu zako hawatamfanya chochote,
Herode
sababu sasa sheria ni mwenye cheo amekufanya nini, hiyo ndo kakufanya kwa mujibu wa sheria, au mwenye fedha kakufanya nini, hiyo ndo kakufanya kwa mujibu wa sheria. Mtanikumbuka. Leo nina uchungu sana moyoni, leo nimechanganyikiwa, yanakuja tu.
watu kama hao, lakini
Jambo la tatu,
waliokuwa wanamcha Mungu
wale waliokuwa na uwezo wa kulalamika kwa niaba ya wananchi, vyama vya siasa,
sifa nyingi hawa wa kwangu
aidha vimelamba asali ya kutosha
wameniangukia
au vimekula kitisho kinene.
sauti moja
Navyo kwa vyovyote vile ninachojua vilikuwa havilalamiki kwa kuwa vina uchungu kweli kwa kifo cha mtu, vilikuwa vinalalamika ili vilambishwe asali. Ila wakati wa Magufuli ukilalamika kwamba kuna mtu kamuonea mtu kule, alikuwa anashughulikiwa aliyemuonea mtu,
sio kwa ili
aliyemuonea mtu,
kwa ili kama Mungu nifariji
sio aliyeonewa, sio aliyeonewa au wewe kulambishwa asali kwamba sasa hayo umeshaleta habari usiendelee kusema sema.
punguza ulibeba ili Bwana
Leo hii hawazungumzi vifo vya kina Daudi Mwangosi,
kwa njia yangu, ijapo mimi
kwani mke wa Daudi Mwangosi mambo yameisha kwa sababu wao wameruhusiwa kufanya mikutano ya siasa, kufanya maandamano, kulindwa na polisi.
lakini wewe
Yameisha,
ila mimi jua
jinai imeisha. Hao watu waliohusika
mimi siwezi,
nini kimeendelea?
basi mimi
Nini kimeendelea? Hao waliohusika na wengine wote walio vitendo vyote vilivyokuwa vikilalamikiwa, watoto wale walikuwa wanapigwa risasi kwenye maandamano kule Arusha, akina Akwilina Akwilina sijui,
nionekane mchanga kiroho,
ingawa hiyo ukisikia tu Akwilina Akwilina Tundu Lissu, mbaya Magufuli ndio aliyekuwa naua, rudini na ya nyuma.
we Mungu
Anzieni kule nyuma, chama ni hicho hicho, na mna uhakika kabisa Magufuli kumpiga Kwina Kwina hakuwepo, kumpiga Tundu Lissu hakuwepo, hao waliopiga bado wapo. Kosa ni la kuanzia aliyefanya haya. Mnamtuhuma Magufuli ndio aliyekuwa na watuma walioua moja kwa moja, wanaepuka malalamiko hayo. Yalikuwa yawe moja kwa moja. Maridhiano lazima yawe kwenye mazingira ya haki, na waliofanya uovu kuwajibika ama kujuta ama kutubu hadharani ama kubainika. Hayo ndio maridhiano. Hapa hakuna cha maridhiano wala nini. Hapa kuna asali au kitisho kinene.
Siwezi. Kilichobaki ni mapenzi yako tu yatendeke, na kwa kweli kila jema litakalokuwa ndani ya uwezo wangu nitalifanya, hata kama ni kwa kujivuna, kama ni kwa kugugumia, hata kama ni kwa kulia, kama ndo njia uliyotaka, walau kazi na kusudi
Jambo la nne, kwa nini katika awamu ya sita ndipo watu watauawa sana, watauana sana au watakufa sana? Jambo la nne, bunge wakijitahidi sana ni wanalalamikia mambo yasivyoenda vizuri, ila hawana uwezo wa kusimamia wanacholalamikia mpaka kibadilike.
kwalo mapenzi yako
Yaani hawana uwezo wa bunge halina meno, halina uwezo wa kulalamikia wa kusimamia wanachokila. Wakijitahidi napo, wakijitahidi, kwa sababu kwa kipande kikubwa hata kulalamika ni swala tu, unaona zinatoka ripoti mbaya, rais anafanya kazi nzuri, tatizo watendaji wake. Rais anafanya kazi nzuri, rais anafanya, atakayejitokeza kulalamika, utakuta tu mwenyekiti au spika, haya limeisha, limetosha, muda umeisha, karakate. Ila atakayekuwa na sifu, mmeupiga mwingi, mmefanya mengi, na kuongeza dakika moja, elelelele, sawa sawa. Wakijitahidi sana bunge tulilonalo, wakijitahidi sana basi watalalamikia mambo yasiyoenda sawa, ila uwezo wa kusimamia jambo lisiloenda sawa mpaka lijipange liwe sawa. Waziri anasimama anajibu lolote. Najua nyie mtachukua posho jioni hapa, mtaenda kulala. Anajibu jibu lolote jepesi vyovyote, na hawalalamiki kila kitu. Mambo mengine unashangaa, jamani, hili hawajasikia hili, hata kuoji hawajasikia hili, hususan mauaji ya watu kama akina sisi. Hayo aliuawa ni kiroboto, aliuawa ni kunguni. Hayo waziri hahitaji kutolea maelezo, na hata kutolea maelezo sasa hivi anasema tuko kwenye mchakato, mko kwenye mchakato, mnamkagua na kumpekua mlalamikaji. Aliyelalamikiwa yuko ofisini, anaendelea kushikilia kesi, anaendelea kuchochea mamlaka za hapa na pale zimwandame Mbarikiwa, kwa sababu mimi hapa nilipo naishi kama kifaranga jangwani kilichozungukwa na tai wenye njaa na mwewe wenye njaa na vicheche wenye njaa, na kifaranga kinapiga kelele.
niweke wa pili mwisho miongoni mwa
Kuwa hai, kuwa salama ni miujiza ya Mungu ambaye kila mtu anashangaa mpaka najua hiki si kifaranga. Nimemwacha hapo ofisini, nikigeuka huku nakuta kuna yule alikuwa anakuulizia vile, kuna yule alikuwa anataka kuchukua hatua ile, kuna yule, kuna yule.
ila ukweli kutoka
Na kwa sababu sasa ni serikali ya ukimuumiza mtu ndio unajionyesha umefanya kazi nzuri, unatuma ripoti, nimemshughulikia hapa, nasema basi tutakukumbuka hapa. Kwa hiyo mimi niko kwenye kinyang'anyiro hapa, niko kwenye kinyang'anyiro hapa. Nasikia tu huyu alikuwa anakufuatilia hapa, haya sawa. Huyu alichukua hatua hii dhidi yako, sawa. Huyu amechukua hatua hii dhidi ya mtoto wako yule wa kule, sawa. Niko nasubiri final. Ndio bunge letu hilo, lina uwezo wa kulalamikia kila kitu,
kwamba Mungu
na hususan mauaji ya kina sisi. Na bila shaka hata atakapolalamikiwa atapewa jibu fupi tu. Tuko kwenye mchakato, tunalifuatilia, tunalifanyia kazi.
wa kupona
Ila aliyeua yuko bado yuko kazini, Kiri kuua ili amtulize Mbarikiwa, bado yuko kazini, bado ameshikilia kesi, ndiye aliyeshikilia kesi mahakamani ya kumshtaki Mbarikiwa, anaabudu bila kibali.
Angenipa kuchagua basi njia ya kuwa na jina kubwa ni
Mbarikiwa anaenda kulalamika, anageuziwa kesi, wewe ndio uliye na kesi, ananyang'anywa simu na kwanza kuhangaishwa mapolisi kwenda kuripoti, tuko tunalishughulikia. Hatua za huyo amechukuliwa zipi? Hatujui. Yuko wapi? Hatujui. B. Bunge wanasifia rais kuwa anafanya kazi nzuri, ila mawaziri na watendaji wake ndio wanaomwangusha. Sasa huyo rais anafanya kazi nzuri kupitia nini? Rais anafanya kazi nzuri kupitia nini? Anaenda yeye mwenyewe kulima, anaenda mwenyewe kugawa mbolea, anaenda mwenyewe kudai kodi, anaenda mwenyewe kusimamia mashirika ya ndege, anaenda mwenyewe kusimamia mashirika ya mabasi na mashirika mbalimbali. Ndio anafanya kazi nzuri kwa njia gani? Rais anafanya kazi nzuri, wabunge na watendaji wakuu wa wilaya, wakurugenzi ndio wanafanya kazi mbaya. Rais anafanya kazi nzuri kwa njia gani? Kuna kitu ambacho sipendi kama unafiki.
Kumbe usipoyapitia unaweza usielewe.
Hiyo ndio njia itakayofanya kila atakayetaka kuumiza ataumiza, kwa sababu hakuna utakayeongea directly ubaya na kuunyoshea ubaya na anayehusika kwa ubaya.
Usemi wa Yeremia na Ayubu waliosema, kwa nini nilizaliwa, waliolani hata matumbo ya mama zao.
Jambo la tano,
Usipoyapitia unaweza ukamwona Elia kuwa ni mchanga kiroho alipolala chini ya mletemo akisema, Mungu niondoe, mimi sio mwema kuliko baba zangu.
Rais amesema analea yote, analea wote bila kujalisha unayoyafanya. Sema kwamba mimi ni mama nalea. Ni aibu kumtoa waziri kwenye nafasi ya waziri, familia yake pia ni aibu.
Unaweza ukasema vyovyote uwezavyo, kumbe hujayapitia.
Yaani waziri sasa amepewa waziri kama heshima yake na familia yake, na wala sio wajibu na mkataba wa afanikishe mambo gani.
Mimi hapa nilipo, nyuma kumeharibiwa kabisa, mbele natazama kifungo, dhiki na kifo.
Afanikishe asifanikishe, kulinda heshima ya familia yake inabidi akae pale.
Sababu ni moja tu, eti kwa nini nakemea wanaopata
Hapo na mtu mwingine yoyote atasema na mimi kunitoa hapa ni kulinda heshima yangu.
kupata cheo kwa sababu ya kuumiza wengine. Hapo macha wanawafunga chawa, hapo wote wanakuinukia kwa sauti moja na nguvu moja.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba watafanya chochote, watafanya chochote na hawataweza kuondolewa kwenye hizo nafasi kwa sababu wanalelewa.
Hawa watasema huna hekima, wengine watasema unajihusisha na siasa, wakati kazi ya mhubiri ni kukemea kila palipo na ubaya.
Mama analea. Niamini kulea ni kutiisha, ni kuadilisha. Huko mimi najua ndo kulea, kuweka jamii ama familia kwenye tabia njema.
Herode alikemewa na Yohana, Ahabu alikemewa na Eliya, Nebukadneza alikemewa na Danieli, Daudi alikemewa na Nathani.
Hayo ndo yanaitwa malezi. Sasa kama utakuwa unalea
Ni kweli wafalume walioendekeza uovu walitafuta kuwaua watu kama hao, lakini wafalume waliokuwa wanamcha Mungu, waliheshimu watu wao na kuwapa sifa nyingi.
yanafanyika madudu, unamtuma yule yule aliyesimamia, aliyekuwepo wakati madudu yanafanyika, akashughulikie, akaangalie. Tunarudi wakati wa Kikwete, kila kitu tume huru ya uchunguzi, tuunde tume. Niliwahi kuandika barua, mimi ndo ilikuanzia hatari yangu 2012 13.
Mimi hawa wa kwangu pamoja na machawa wao wameniinukia kwa sauti moja.
Niliwahi kuandika barua yenye kurasa 12, ikapitia kwa Abbas Kandoro, ambayo ilisema kwamba ilieleza vitu vingi ikiwemo tume zinazoundwa ni tume za kuficha ukweli, sio tume za kufunua ukweli.
Wengine wanasema ni mkaidi, wengine unajifanya wa kiroho, na hawa unajifanya mtakatifu.
TAKUKURU wapo, polisi wapo,
Peke yako watatukuonyeshe
usalama wa taifa wapo. Umefanyika uharibifu. Kazi yao ilikuwa ni nini?
yote mabaya waliyopanga kunitendea, nilikuwa tayari nayo, ila sio kwa hili walilonitendea.
Si ilikuwa kulinda huo uharibifu. Umefanyika uharibifu, mnaunda tume na mnachukua hao hao tena wanakuwemo kwenye tume hiyo. Badala ya hao walioshindwa kutimiza wajibu wao mpaka uharibifu huo umetokea, kuanzia waziri wawajibishwe,
Kama Mungu unaweza ukanifariji hata kwa kupunguza cheo changu na nafasi yangu kwako Baba,
ndipo tutafute mtu mwingine ambaye atakuja kucorrect madhaifu hayo.
tumia njia hiyo kulibeba hili Bwana, siwezi, ingawa umenibeba mwenyewe kwa njia yangu, ijapo mimi naumia, lakini wewe umeona inawezekana, fanya upendavyo,
Mnalea, mkilea na bila shaka na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa analelewa kwa aliyoyafanya. Kwa nini asiende kufanya na kwingine na kwingine? Na kwa vyovyote vile ni kwa lichuki la kidini tu. Limo humo lichuki la kidini, limo
ila mimi jua siwezi, siwezi, mimi siwezi
la kwamba unaniingiza mkaidi, napambana na mamlaka, unaishughulisha na siasa, uhubiri Injili.
Injili nini kama sio kusema makosa ya watu? Naongea injili ya matapeli yaliyopandikizwa humu, machawa yaliyopandikizwa humu,
Nionyeshe,
ambayo mama madhara anapotokea alisemi madhara yametokea kwa sababu hiyo, anasema tuombe, tuingie kwenye maombi ya taifa.
acha nionekane mchanga kiroho, nionekane sina hekima, acha nionekane mwoga.
Jambo la sita,
We Mungu ajua moyo
anayelalamika kwa nini awamu ya sita ndiyo watu watauawa,
siwezi kuigiza, kuonyesha nina nguvu nikiwa dhaifu.
watakufa, watauana sana. Anayelalamika ndiye anayeshughulikiwa. Anayeinua bango kulalamikia kuna tatizo moja mbili tatu, ndo anayefanywa bango kuwafanya wengine wasije wakajaribu kuinua bango.
Msema kweli, mpenzi wa Mungu,
Kama mimi nimelalamika,
danganye
mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa akaua mwanangu, karopoka mwenyewe, karopoka kupitia mtu aliyemtuma mwenyewe
mwenyewe siwezi.
mbele yangu. Mimi nafunguliwa kesi ya kusambaza taarifa za uongo,
Kilichobaki na kwa kweli, kila jema itakalokuwa ndani ya uwezo wangu
nanyang'anywa simu na kwenda kupekuliwa.
kujiburuta, kama ni kwa kugugumia, hata kama ni kwa kulia, kama ndo njia ulioitaka, walau nikamilishe
Hakuna cha kupekuliwa wala nini, nimenyang'anya simu, eza nipore tu simu ili kunidhoofisha, ama kwa kujua kale ka 174,000 nilikokuwa nako ndo kanakoendesha kanakonunulia MB za kuongelea, ama simu husika ikawekwe vya kuwekwa ili muharalishe kusudi alilokuwa nalo tangu mwanzo. Sababu kusudi alikuwa kuua mtoto wangu tu, ilikuwa familia yangu yote, na ikiwezekana kanisa langu lote, kwa sababu tulikuwemo saba mle kwenye ajali ya Namparara, ambayo ajali inafanyika leo yenye madamu kiasi kile. Kesho unatuma mtu akanionye
Ewe Mungu, ungenipa haki kuchagua, nisingelichagua njia hii.
kwa sababu nime back up maneno ya mtoto yanayosemekana aliongea. Kuna ubaya gani kuback up yale? Mbona waandishi wengi walijaribu kuback up kabla hatujajua kwa nini pakatokea kimya.
20 bora tangu dunia kuumbwa, lakini kama njia yake ni
Anayelalamika ndiye anayeshughulikiwa, watauawa wengi.
badilisha umbilo, epushia
Sababu sasa itakuwa ukikutwa na baya lolote kaa nalo kimya. Wewe unaamini hii ningepeleka mahakamani au polisi ningetoka salama mlango wa mahakama au wa polisi? Kulalamika hivi kila mtu amejua, mtakaponiua, mtakapofunga, kila mtu atakuwa amejua mmefanya kwa sababu gani. Jambo la saba, njia ya kuzifurahisha mamlaka za uteuzi. Njia za kufurahisha mamlaka za uteuzi ni kuumiza wengine wasio na hatia. Kwa nini? Nimeona, yani mimi kwenye jambo langu hili nimeona tu vijana tu hapa na pale, tu vitengo tu hapa na pale, tukikimbia kuonyesha wewe mkaidi, nashindana mamlaka, nashindana serikali, tunakuonyesha ilililili ile nasema cheo chema bwana, shaka mtakumbukwa bwana, mtakumbukwa,
Ni kweli nilitaka niwe miongoni mwa watu 20 bora,
mtakumbukwa. Na wengine huenda ndio maana walikumbukwa na kuwa kwenye maeneo yale.
Mungu na niweke wa pili kutoka mwisho miongoni mwa watu wake,
Niwahi kumwambia aliyekuwa na kaimu ofisi ya msajili, alikuwa anaitwa Jessica yule mwanamke.
abadilishe haya,
Nikasema mimi mtaniua, sitabadilika kwa sababu sina hatia.
siwezi.
Kama utapanda cheo, kwa sababu kuna siku kilifanyika kituko, niliandika barua hiyo kwa waziri, sitaki ukiongelea hapa.
Musiko
Sema kama utapanda cheo kwa sababu ya kuniua au kunitesa,
ila ukweli kutoka moyo wa ndani,
lakini malipo ni hapa hapa duniani. Nilishaandika barua iko kwa waziri, ukija kunitibua nitakuja kuifurumua kwa sababu siogopi chochote.
yote ninayofanya mimi naishi, bali ni Kristo anaishi. Naona sasa hapa nikinyamaza nitakuwa naokoa nini?
Alichofanya yule mwanamke ili kujaribu kunionyesha ana uwezo wa kunifanya chochote.
Tayari wamekwisha
Yuko wapi sijawahi kujua.
na nikizidi
Bila shaka alileta huyu kijana anaitwa Emmanuel Kiampa, alileta Kamilisha, kamilisha mambo. Sina hatia yoyote, nijaribu kufuata haki zote na utaratibu wote. Sembuse kanisa halikuhitaji liwe napitia masumbufu ya aina hiyo, wakati kuna vilabu chungu nzima vinaanza bila usajili wowote, mipira inacheza bila usajili wowote, wanatukanana, wanapigana. Kanisa tunaonya na kufundisha watu waache mambo mabaya, mmeliweka kama ni kitu hatari
Umebaki kwa Mungu mwenyewe.
mpaka kusajiliwa kabisa, eti wapitishe watu wa usalama wa taifa. Wanachunguza nini kama sio kuchunguza ni kanisa lipi inaweza kuishi kwa haki kabisa? Hilo ndio tuidhibiti. Hawa manabii wanatapeli watu hadharani na kutoa miunabii, wanajiita manabii, wanatoa miunabii chonganishi, wanatoa mapepo chonganishi hadharani hivi. Unachunguza nini? Mnachunguza nini kanisa? Haya, mwisho wa siku wewe kijana ananiambia mimi niko tayari kufuata sheria bila kujalisha wewe litakukuta nini. Niko tayari kufuata sheria bila kujalisha wewe kitakukuta nini. Na kumbe najua tarehe 25 ile ile. Asante kwa sheria ulizofuata. Kilinikuta na kimenikuta. Wakukumbuke tu. Wakukumbuke tu. Umeifuata. Na wengine wako mbio mbio. Unashindana mamlaka. Nani wa kushindana mamlaka? Nina risasi gani? Nina silaha gani? Nina jeshi gani?
Kumbe
Kulalamika kwamba naumia ni kushindana mamlaka.
unaweza usielewe
Kulalamika jambo hili haliko sawa ni kushindana mamlaka. Kuonya.
Yeremia na Ayubu
Akina Yohana walionya, akina Heroda, akina Daniel walionya, akina Nebukadreza, akina Yeremia walionya wafalme, akina Elia, akina Mikaya, akina Nathani walionya.
waliolani matumbo ya
Leo hii kusema jambo baya la uendeshaji mbaya
usipoyapitia unaweza ukamwona kuwa ni mchanga kiroho alipolala chini ya mletemo,
ni kushindana mamlaka. Mnatafuta sasa ukiki. Njia ya kufurahisha mamlaka za uteuzi ni kuwashughulikia na kuwaumiza wasio na hatia.
Mungu niondoe,
Mtaua sana,
sema vyovyote uwezavyo, kumbe
na mwisho wa siku sio mtaua tu, kuna baadhi ya watu wataanza kujibu mapigo.
nyuma kumeharibiwa
Sema kama ni kufa na tufe wote. Hilo ndo mfahamu, hilo ndo mjue. Nikisema mtauana ndo hilo. Uweni sana huku mwanzoni, fungeni sana wasio na hatia huku mwanzoni. Vizazi vinakuja mbele. Sio Mungu tu atalipa kisasi, vizazi vitakuja kulipa kisasi. Nimbarikiwa tu. Mimi sichukui upanga kumkata yoyote, sichukui sumu kurevenge kwa mtu yoyote, siendi kwenye mabara yoyote itengeneze kifo cha mtu yoyote,
huna hekima
ila nawahakikishia mutauana sana, kwa sababu watu wameshapata taarifa. Ni kweli sasa hivi hawajadili hata kujadili, hawaongei lolote kuhusiana na yaliyonikuta, lakini yamo mioyoni, wameshajua njia zote, wameshazijua. Mtaenda kufanya na kwa wengine na kwa wengine. Hawa watu watakuja kulipuka siku moja, siku moja
walitafuta kuwaua
mtakuja kuyakumbuka ninayosema. Mimi ninachosema, kulikuwa na haja
wafalume
kutafuta suluhu la kubadilisha mfumo wa kupata vyeo, mfumo wa kutosha kwenye vyeo, kwamba isiwe kuumiza mtu asiye na hatia.
na kuwapa machawa wao
Tutafute njia, tukae tulioumizwa kweli kweli, tuzungumze, tupangane, tuwekeane mipaka
angukia. Ni mkaidi na mtakatifu
ya vyeo, vinginevyo mtanikumbuka.
yote
Jambo la mwisho, uchawi wa baba zetu kitakachopelekea watu waoane sana, sasa umeingizwa kwenye sayansi, kwenye maabara.
kunitendea nilikuwa
Maabara sasa ndiyo njia kuu inayotumika kutesa, kuumiza na kuua watu. Kuna mimagonjwa ambayo nimeiona, najua kabisa ni maabara.
kulibeba na siwezi
Mimi mke wangu Anaumwa mgongo. Babake mzazi, binti yangu mwingine yule, binti yangu yule mwingine, binti yangu yule, yule mwingine yule, yule mwingine yule, yule mgongo. Mara hiki, hiki, mara hiki, hiki, kichwa cha aina hii, shingo la aina hii, ile cha aina hiki. Mimi nakwambia Mwafrika ni kiumbe ambaye ni vigumu sana kuumwa na kufa. Sasa kwa nini Mungu wenu hawaponyi? Mungu anatuponya, anatulinda katika yale ambayo hatuyajui nani anafanya na anafanyaje. Akishafanya yaliyofunuliwa kwetu, Kumbukumbu 29 mstari 29, yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu. Mchawi mnyokee macho makavu, nenda kamwambie acha kuniroga. Na likitokea lolote, jua nimeshajua wewe ndio lina mipango ya kuroga na kuua. Hiyo ndo dawa ya mchawi tangu zamani hizo. Ni uchawi tu umebadilishwa kutoka uchawi ule wa kubangaiza na kubahatisha, umeleta uchawi wa kisayansi na kimaabara. Hizo ni moja ya njia zitakazopelekea watu wauawe sana, watu wamuane sana, kwa sababu nimekwambia kuua kote kuna mipaka. Itafika mahala wengi watakaofiwa na ndugu zao, watakaouguliwa na ndugu zao, watafanya uchunguzi na mfahamu, uovu hauna siri, yatakuja kulipuka tu na kuonyesha ni kwa mazingira gani, kitu gani kilifanyika. Hapo mtashuhudia damu nyingi haijapata kutokea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Kwani Bwana Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Ewe Mungu, ungenipa haki ya kuchagua, nisingelichagua njia hii. Ni kweli nimewahi kutaka niwe miongoni mwa watu 20 bora tangu dunia kuumbwa, lakini kama njia yake ni hii, e Bwana, nabatilisha ombi hilo, naomba epushia mbali. Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni, basi mimi siwezi. Kama njia ya kuwa maarufu ni, basi mimi siwezi. Kama njia ya kuinuliwa ni, basi mimi siwezi. Kama njia ya kutukuzwa ni, basi mimi siwezi. Nasisitiza kwamba kama njia ya kuwa na jina kubwa ni, mimi siwezi, mimi siwezi, siwezi. Kama njia ya kuwa maarufu ni, mimi siwezi, basi mimi siwezi njia hii. Ni kweli nilitaka niwe miongoni mwa watu 20 bora, lakini kama njia ni Mungu na niweke wa pili kutoka mwisho miongoni mwa watu wake, ila tu abadilishe maumivu haya. Mimi nimeshindwa, siwezi. Ni kweli punda ataumia, muzigo utafika.
ila ukweli kutoka moyo wa ndani. Katika yote ninayofanya, sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi. Naona sasa hapa nikinyamaza, nitakuwa naokoa nini? Tayari wamekwisha kuniua, na nikizidi